Mimi naweza anza tu na kuanza na MCA. Unajua historia ya Lower Savannah, kabla ikuwe Lower Savannah ilikuwa Savannah. Na kabla ikuwe Savannah ilikuwa Umoja. Na hii ndio area moja kati ya
Na kabla ikuwe Umoja.
ilikuwa Embakasi.
Hapa ni kwa bunge.
Hii ndio area yenye wakati mmoja imewahi toa meya wa Nairobi. Lakini wakati siasa ilikuja ikajigawanisha gawanisha, ikakuwa siasa mpaka siasa ya kikabila ikatokea, tukaanza kukua na MCAs tofauti tofauti. Na saa zingine pia na laumigi, watu wa Western wakiungana wanasema ni mashemeji, wanagawana keki kinyumba. Na saa zingine hiyo keki ikigawanwa, inagawanwa vizuri, saa zingine inagawanwa vibaya. Luckily now, this time round, mnaita wale wengine mashemeji au mashemeji, Mr. Speaker, waliwapea at least candidate mwenye anaonekana anaweza fanya kitu. Kwa sababu ukiangalia MCA wa area Lower Savannah na Embakasi Central ndio ziko na wakilishi wenye wako karibu na wananchi karibu kabisa. Kwa sababu leo ukikaa na MCA wa area anaweza zunguka hapa mpaka kwa barabara bila kupata mwenye anamfuata. Sio kwa sababu hapendwi ama hahitajiki, ni kwa sababu ako na urahisi yake yeye kumfikia. The same thing na MP wa Embakasi Central. Meja ndio ule MP Nairobi mzima anaingiaga kwa home pub, anakaa chini, anaitisha Tusker, anaitisha ingine na ananunuliwa na mwingine hapo. Leo ukiambia babu mtu tu, uambie mtu tu saizi kwa masikio, unajua babu ako pale chini anakunywa. Hii kikundi yote inaama inaenda hapo, kwa sababu hayuko karibu na watu. Si kwa sababu watu wanamfuata, kwa sababu wasipomuona leo hawatawahi muona tena, watamuona baada ya miezi 6. Meja atakuja leo, akuje kesho, akuje next week, anaekaka gari pale kando, kazi ni kuitisha dereva, leta sigara, anakunywa, leta sigara, anakunywa. Na unaona mwenye anakuja kwa hiyo bar, akikuja anaonaga Meja, badala ya kumuitisha anasema ongezea mheshimiwa bia ingine. Unaona? The same thing na Magoba. Nikitoka nasema mimi nasema tu ndio nilikuwa nasema pongezi kwa hii wakati mmetuletea candidate at least ako karibu kidogo na watu, kwa sababu kazi ya Magoba ni kazi mbili. MCA, kazi ya MCA ni representation tu na oversight. Ana hiyo pesa yenye tunaenda kufuata kwa ofisi yake ati sasa wewe ni maendeleo gani unatupea? Hapana, kazi yake tu ni ku oversight Nairobi County. Ile failure yenye amefanya gavana wa Nairobi ametuangusha sana. Na mimi nilikuwa nadhania wakati akina Kimani Ichung'wah sijui na ule jamaa wa Ukambani alikuwa anapeleka motion ya kuimpeach Gachagua, si pia huyu MCA angetuita tumsaidie kudraft impeachment ya Sakaja, pia yeye aende apeleke motion ya impeachment ya Sakaja, kwa sababu kama kuna gavana mwenye ni failure Nairobi, gavana mimi, kwa sababu mimi ni wa Nairobi, naongelea tu Nairobi. Expectation yangu, kwa sababu mimi nilichagua huyu gavana, sikuwa na expect afikishe Nairobi hapa, ameifikisha. Nairobi ndio hospitali yenye watu, Nairobi kwa hospitali zayo 4 kubwa, ndio hospitali yenye wakati mmoja watu wamelala wote kwa vitanda wakakosa, wakatandikiwa chini kwa sakafu. Pili, niseme kwa MP wa area. MP wa area kama MCA mimi nilikuwa naona ni mzuri, lakini kama tena kuna failure mkubwa hii Embakasi East ni Babu Owino. Ni Babu Owino. Unajua mimi nasema kwa sababu mimi nasema pangu, sisemi pa mtu. Juu mimi si psycho fan wa Babu Owino, hata sijaimpigia kura. Mheshimiwa Spika, huyu ni ule MP anatengeneza jina, ana expect umchague kwa jina, si kwa maendeleo, kwa jina.
Unachukua dakika 5. Tupe huyu jamaa.
Nataka kuuliza huyu MP Anapewa milioni 100 kwa kila mwaka. Amekaa miaka 5 zenye zimepita. Ukiongeza miaka 2 ni milioni 700. Karibu 0.7 billion yenye amepewa hapa Embakasi East. Nataka nikuulize tu wewe kinafsi. Embakasi East iko na ward 5. Kwa ward 5 kuna Mihango, kuna Utawala, kuna Embakasi Village, kuna Lower Savannah na Upper Savannah. Hii Lower Savannah tuongelee hii wenye tunaijua. Niambie kitu yenye imefanyika ya 0.7 billion yenye umeona.
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Mheshimiwa Spika,
Kim, umesema hakuna.
ndio nataka kuambia Mheshimiwa Spika,
Hakuna.
Wapi? Hakuna wapi?
nyamaza, nyamaza.
Pika.
Mheshimiwa, ngojea, ngojea.
Oda, oda, oda.
Ngojea kidogo.
Kim ameuliza swali.
Mimi ndio nasema Mheshimiwa Spika, nikiongea kwa floor najua niko at risk.
Yes.
Naongea pia na wafuasi wa Babu Owino, akiwemo pia spika, kwa sababu anaweza geuka kuwa spika akuwe mfuasi wa Babu Owino.
Yes.
Ndio sababu ananiuliza hii swali. Mheshimiwa Spika, nilikuwa najua unataka kuniangazia shule ya Idibel hapa nyuma.
Yes.
Hiyo ndio kitu ya kwanza ulikuwa unataka kuniangazia. Mheshimiwa Spika, nataka kukurudishia nikizungumzia mahali, nazungumzia mahali na watu wenyewe. Kwa hivyo nasema maendeleo yenye inafaa ifanywe, inafanywa maendeleo inaridhisha watu wa Lower Savannah. Na watu wa Lower Savannah wanahisi na wanasikia hiyo uzito ya Lower Savannah kwamba kuna hiyo 0.7 billion. Unaona hiyo shule yenye unataka kupoint pale, eh? Hiyo shule ni kukua tu iko kwa mpaka ya Lower Savannah. Lakini ukiangalia wale watoto wanafaidika kwa hiyo shule ni wachache wa Lower Savannah kushinda wale wanatoka Lower Savannah kuenda Mwangaza Primary na kuenda Donholm Primary. Sasa hiyo shule wale wanafaidika wengi ni wa Donholm more than hapa.
Sasa hapo makosa ni ya baba.
Sasa ngojea, ndio nataka kuelezea, tunaenda taratibu.
Si wewe unapeleka wewe mzazi.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika,
Oda, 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 oda. Oda, oda.
Agenda.
Oda, oda. Oda, oda, oda.
Uliza speaker.
Mimi niko na swali kwa Kim.
Aya,
Oda, wewe kitu Kim tulia.
Spika kwangi na swali.
Oda, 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 oda.
Spika kwangi na swali.
Bwana, oda, Nuru tulia.
Wetangula ushaiona kwa na swali kwa bunge?
Nuru tulia. Tulia.
Kuna siku Wetangula amekuwa na swali kwa bunge.
Nuru tulia. Nuru tulia. Kim.
Mimi sijawahi ona Wetangula akiuliza swali.
Kim.
Wewe Majuni washakuuliza swali. Wacha tuulizane kama
Oda, oda, wewe tulia. Huyu Mkisii huyu Walter ni mzazi. Ni option yake achague pale penye anapeleka mtoto. Si babu huyu anakuja akulazimisha wewe upeleke mtoto hii university. Si ni kweli?
Lakini kama ni kweli.
Oda, oda, si ni kweli? So unapeleka mtoto kule alafu una complain eti watoto wane nini wako hapa hapa wako. Ah, kujeni.
Lakini bwana Spika, ni aibu sana mpaka president anakuja kukuletea shule na wewe ni MP hapa.
Oda, oda, Kim.
Si uombe shule, wewe ni MP.
Si yeye aliomba.
Ameomba akiwa wapi?
Mheshimiwa Spika, ndio tunasema
Wewe ni Mkisii na mko wa sita hii Kenya, nyamaza.
Tunang'oa. Watu sita na sisi ndio tunawalisha.
Saa Kim
Mheshimiwa Spika, mimi nasema hivi na nilisema nimerudia tena.
Ah, huyo bado hajaniona.
Saa hii tukiamua si mtakufa hapa.
endelea. Wewe tulia. Oda, Kim endelea, alafu ukimalizia.
Mheshimiwa, nikumalizia mimi namalizia, wewe ndio umefanya nikae hapa.
Malizia.
Lakini najua kwa sababu gani. Mheshimiwa Spika, kama kuna mbunge mwenye hajafanya kitu ya maana hii Embakasi East, kwa ward 5 usipofanya maendeleo kwa ward moja, kuna dhuluma yenye mwadhulumu. Na leo hii ukitaka kujua dhuluma, angalia venye sababu yenye watu walitengeneza katiba na ikakuwa devolved ni kwa sababu watu walikuwa wanataka maendeleo iende mashinani. Maendeleo ya Lower Savannah walicategorize ni maendeleo ya kupea watu basari. Mheshimiwa Spika, sijui kama unajua basari ni haki yako. Sasa wakati unazungumza na mtu, Anakuambia basari, mimi nimekupea favor, nimekupea basari.
Wewe umelipo kuja uchongoe babu. Hatutakubali, toka nje.
Wewe Kimbikimbi bwana, si wewe umemsupport.
Toka nje.
Bwana Kimbikimbi.
Ah, ataendelea kuongea mbaya kuhusu babu.
Ah bwana. Unajua wewe, sikia. Wewe umewekwa hapa sana.
Watu walevi wa
Akiongea hapa umesema tuachane na yeye. Tena sasa hii unaruka.
Spika, toa watu walevi kwa bunge.
Uko wapi? Kim maliza.
Mimi namalizia Mheshimiwa
Huyu jamaa amekutangulia kuwa na media na hajawahi kuwa na madharau. Hakuna mahali utaenda
mimi
Madharau maana bro gwe pieri
ukiwa na hiyo attitude. Okinyala.
Mheshimiwa Spika, mimi
haika.
Kama uko na hii attitude, tuko na
namalizia kwa kwanza
Attitude gani?
wewe hapa tutaona.
nikisema mimi naheshimu babu kwa
Attitude gani?
Kuwa kama huyu, kuwa
sababu ndio mbunge wangu.
Wacha hizo wewe, acha
kama hiyo media mwingine
Leo nikihitajika
kunisomea nyadundo
na akala.
karatasi yenye mbunge atapiga saini, napelekea Babu Owino.
nyadundo nyadundo nyadundo
Lakini kama itaibidi nimkosoe, ikifika mahali pa kumkosoa, pia nasema ni sawa, anafaa kukosolewa kwa sababu hakuna mtu mwenye ni Mwenyezi Mungu.
negako nango lwet.
Ni hayo tu, Spika.
Toka.